Yombo, wewe ndo rafiki yangu mkubwa sana na wewe ndo rafiki yangu wa karibu. Nataka leo nikupe siri yangu kubwa sana.
Ukaribu gani tena unaosemea wewe wakati hata kula tujawahi kula pamoja? Kwanza nipe hiyo siri. Kwanza friji langu nalijua ni bovu, haligandishi hata hewa. Nipe kwanza hiyo siri, huo ukaribu utaukuta mbinguni.
Yombo, hii ni siri nakupa, na usije kumwambia hata mpenzi wangu Meli. Akijua ataniacha na atanidharau sana.
We sema bwana, mimi na wewe tena.
Yombo, nimeenda kupima, nimeathirika ndugu yangu. Yombo, nimeisha. Yombo, Meli akijua ataniacha.
Huu buyu mzito nyie. Hii, sasa unaishije eh? Mpaka nakuonea hadi huruma. Hebu anza kugawa vitu vyako mapema, ujue muda si mrefu tunakupoteza. Sema hauna hasara, unataka kufa ukiwa na umri umeenda, hauna hasara yoyote. Sasa nikuulize swali, huyo Meli unamwacha na nani? Au ndo anaachia mimi shemeji yake na mlinda?
Yombo, mbona unanipondea Yombo eh? Baadaye unipe ushauri wazidi kunikandamiza. Najua wewe ni rafiki yangu na hii siri najua ni nzito sana kwenye kifua chako na utaitunza. Yombo, naomba ende nyumbani nikapumzike, kichwa changu hakiko sawa. Tukikutana jioni nitakwambia kwa urefu. Hii story ni ndefu sana.
Sawa, pole sana. Ah, mambo shemlake.
Poa shemu wake mie za utokako.
Aza huko ni nzuri, nzuri, sio nzuri, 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 mbaya, yani hata sielewi nianzie wapi.
Kwa nini unaumwa?
Ebu Yombo, vumilia, hii taarifa ni nzito, usije ukaitoa. Vumilia, punguza hasira. Na hesabu mpaka tatu, hii jambo silisemi. 1, 2, 3. Hapana, kwa kweli nimeshinda kuvumilia. Kwanza pole Meli.
Pole ya nini jamani?
Si huyo lichi wako?
Jamani kafanya nini? Nilimwambia Lichi ondoka, umesali nyumbani, kapata ajali.
Ajali gani na kwanza ile alopata pia ni ajali.
Jamani amelazwa wapi?
Amelaza kwake. Hebu tuliza kilanga nikupe habari. Hivi unajua kwanza kama Lichi ameathirika? Yaani mimi imeniuma mpaka nimeamua kuja kukwambia, tafuta mtu mwingine au mimi nikutafutie, nilikosa nikuchukue mwenyewe. Yaani najua unaumia kwa hilo, ila lazima uvumilie. Lichi ameathirika.
Kumbe hilo. Hasa mbona mimi nalijua na mimi ndo nilompa na mpaka sasa hivi nipo naye kwa sababu najua.
Kwa hiyo shombo zangu au sio?
Ndio, mwanaume gani mbea eh? Mwanaume mbea wewe, asidi mnali fisadi wa mosoni eh? Haya, kwa hiyo ulijua mimi sijui, najua vizuri ndio maana mpaka sasa hivi nipo naye. Haya, kasambaze mtaani, nitakufanyia kitu kibaya usiamini.
Unifanyie kitu kibaya gani eh? Wataka unipe na mimi? Kwa taarifa yako umelala hiyo, nimesha kugundua. Sema nimeaibika, umbea mwingine sio dili. Yombo, funga mdomo, nenda nyumbani kwako kapashe kipolo ule ulale.